Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Uongozi wa Simba umesema kuwa unakwea pipa kuanzia safari ya kuwafuata wapinzani wao JS Saoura kwa Algeria atakaocheza Jumamosi Machi 9 nchini Algeria. Ofisa habari wa Simba Haji Manara amesema kuwa anatarajia kuondoka na timu wachezaji 20 majira ya mchana, huku mashambuliaji matata Waarabu Emmanuel Arnold Okwi akitarajiwa kuwa ndani ya msafara licha ya kusumbuliwa na majeraha aliyopata katika mchezo dhidi ya Azam. Tunaondoka leo kufuatia JS Saoura mchezo wa ligi mabingwa ambao marudiano tunaamini utakuwa ni mchezo mgumu, ila hamna namna, ni lazima tuwakilishe nchi yetu. Tunaambatana na Okwi ambaye anasumbuliwa na majeraha kwa sasa, ameanza kupata nafuu, hivyo dua na maombi ya mashabiki ambatane nasi tuenda kuwakilisha nchi yetu kimataifa, anasema Haji Sunday Manara.
Ndugu zangu, nimewape taarifa fupi ni kwamba timu yetu ya Simba imerejea leo majira saa 5 hivi hapa jijini Dar es Salaam ikitokea Shinyanga kupitia Mwanza ambapo tulicheza mchezo wetu wa mwisho kabla kuelekea Algeria hapo kesho. Kwa hiyo tunawashukuru kwanza washabiki wetu wa kanda ya Ziwa kwa kutuunga mkono na kuweza kupata matokeo dhidi ya Stand United kwa goli 2-0 ambazo zimezidi kutusogeza juu kwa points ambazo hivi sasa tunazo. Lakini niwaarifu pia kwamba mara baada ya kurejea wachezaji watapata mapumziko mafupi kabla ya kesho, Mungu akituamsha salama na akitujalia kuianza safari ya kuelekea robo fainali ya klabu bingwa Afrika kukwenda kucheza na FC Saoura kule nchini Algeria. Timu itaondoka majira ya mchana kwa ndege ya shirika la ndege la Emirates. Kwa hiyo itapitia Dubai na italala katika mji huo mkubwa kabisa duniani wa Dubai, na siku ya kesho kutwa Jumatano itaruka kuelekea nchini Algiers nchini Algeria, na baadaye kuunganisha ndege itakayotupeleka katika mji utakaochezewa mechi yetu. Tuarifiwa mji huo uko mbali kidogo kutoka Algiers, kwa hiyo tutaenda kwa usafiri mwingine wa anga kuwakabili FC Saoura. Mechi itakuwa Jumamosi usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Hali ya hewa kule kwa watu waliotangulia, kwa maana advance party wetu wanatuambia kuna baridi hasa nyakati za usiku. Kwa sisi tumejipanga kwa hilo, tutaenda kucheza katika uwanja ambao wanatumia nyasi bandia artificial kama vile Azam FC. Nasi tumejipanga, tushapata uwanja ambao utakidhi maandalizi ya mchezo huo kwenye uwanja utakaochezewa. Kifupi, timu itaondoka na wachezaji 20 akiwemo majeruhi Emmanuel Okwi ambaye sasa baada ya kupata matibabu yake Dar es Salaam anaendelea vizuri, na tutaungana naye na wachezaji wengine kadhaa pamoja na benchi la ufundi na viongozi kadha wa kadha pamoja na baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba. Timu inatarajia kurejea tarehe 12 ya mwezi huu hapa jijini Dar es Salaam kwa ndege ya shirika la ndege hilo hilo la Falme za Kiarabu Emirates. Kwa upande wetu kama uongozi tumejipanga na technical bench na wachezaji wana ari, wanaamini kwamba wanaweza wakafanya kitu kwa ajili ya Simba na kwa ajili ya nchi. Iwapo kama tutashinda mchezo huo dhidi ya Saoura na ikatokea Ahli ya Misri ikapata sare pale Kinshasa na Vita au ikaifunga FC Vita, basi automatically Simba itakuwa imefuzu kwa robo finali. Lakini ikitokea vinginevyo kwa matokeo ya pale Saoura au ya kule Kinshasa, bado tuna mechi ya mwisho tutakaocheza jijini Dar es Salaam tarehe 16 ya mwezi huu siku ya Jumamosi saa 10 kamili kwenye dimba la Taifa dhidi ya FC Vita ya Congo Kinshasa. Asanteni sana.
Kwa upande mwingine, beki kisiki wa Simba Pascal Serge Wawa anasema kuwa licha ya ratiba kuwa ngumu kwa wanaamini watakwenda kishujaa kucheza wapinzani wao JS Saoura ambao ni mchezo wao wa ligi ya mabingwa. Simba wanatarajia kuondoka kufuatia Waarabu hao Algeria wakiwa kumbukumbu ya ushindi wa magoli 3-0 waliopata nao kwenye mchezo wa kwanza uliochezwa uwanja wa Taifa. Mchezo wao marudiano unatarajiwa kuchezwa Machi 9 Algeria. Kila siku tunatambua kwamba tuna mchezo mingi migumu kimataifa. Ushindani ni mkubwa kushindanishwa kupata matokeo kwenye mechi zetu zilizopita. Hesabu zetu ni kuona tunapata matokeo mechi zilizo mbele yetu. Ushindi wetu utapatikana kwa kuwa sasa tunaheshimu kila timu ambayo tunakutana nayo. Wachezaji wote wanacheza kwa ushindani na ushirikiano, hali inayotupa matumaini ya kufanya vizuri kwenye mechi zetu zijazo, hasa kwenye mashindano ya kimataifa ambayo yapo mbele yetu. Simba wapo kundi D wakiwa wanashika nafasi ya pili baada ya kukusanya pointi 6. Wapinzani wao JS Saoura wapo nafasi ya tatu wakiwa na pointi 5, huku kinara akiwa ni Al Ahly mwenye pointi 7, anayeburuza mkia ni AS Vita akiwa na pointi 4. Hii ni taarifa rasmi kutokea Simba ambako baada tu ya kucheza na JS Saoura kule Algeria watarejea nchini Tanzania kuja kucheza na AS Vita tarehe 16 Machi, ikiwa ni wiki moja tu baada ya kumaliza mchezo dhidi ya JS Saoura. Mimi naitwa Kevin Nova, tusahau kusubscribe channel yetu ukibonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo utabonyeza alama kengele itakuruhusu kupata taarifa zote.